Akizungumza na UN News, mkurugenzi wa kikanda wa WFP Pembe ya Afrika Michael Dunford amesema hofu ya baa la njaa bado ni mtihani mkubwa hasa nchini Somalia.
Unfortunately, it is. The analysis continues, and we may see before the end of this year or perhaps early next, a declaration of pockets of in parts of Somalia.
Kwa bahati mbaya, bado baa la njaa bado ni tishio nchini Somalia. Tathmini inaendelea na tunaweza kushuhudia kabla ya mwisho wa mwaka huu au pengine mapema mwakani kutangazwa kwa hali ya baa la njaa katika baadhi ya sehemu Somalia.
What scares me most is that because until such time that we have serious rain, the drought will continue, that we could see a situation replicated in some of the neighboring countries as well.
Kinachoniogopesha zaidi ni kwa sababu hadi wakati huo tuna tatizo kubwa la mvua, ukame utaendelea na huenda tunashuhudia hali hiyo ikitokea pia katika baadhi ya nchi za jirani.
Hali hiyo imesababisha kupanda kwa gharama za chakula ukanda mzima. Na Bwana Dunford alipoulizwa endapo mradi wa Bahari Nyeusi wa kusafirisha nafaka umesaidia chochote kupunguza gharama hizo za chakula katika Pembe ya Afrika, amesema.
Absolutely, very positively, and that's why it's essential that it continues not only the availability of the commodity, but also for fertilizer.
Bila shaka umekuwa na tija, ndio maana ni muhimu sana ukaendelea, sio tu kwa upatikanaji wa bidhaa, lakini pia mbolea.
That region is a huge producer of fertilizer, much of which is destined into the region.
Unajua kwamba ukanda huo ni mzalishaji mkubwa wa mbolea na kiasi kikubwa kinapelekwa kwenye Pembe ya Afrika.
A reduction in fertilizer translates to an increase in the yields for farmers and in turn increasing food insecurity.
Kupungua kwa bei ya mbolea kunamaanisha kuongezeka kwa mazao kwa wakulima na hatimaye kuongeza uhakika wa chakula. Hivyo sababu zote zinahitaji kutiliwa maanani na wafanya maamuzi.
So all of these factors need to be taken into account by the decision makers.
Kwa hakika hatutaki kuona kwamba baada ya majadiliano mengi mradi huo unaruhusiwa kuponyoka.
We certainly don't want to see a situation where that program, after so much negotiation, is allowed to slip away.